Mwaki ashimba ya mwakiswaga bapinzani bakusimezaga ikeboka baikanga baba bela kikoi yashika baikanga ilehe bela kikoi iza yabishimba ilo omele jebise bana magoke ilombe kuchago jibise bongana ote enele jabise upandika ote enele ja tendeke antongele jai.
Watu hao wameanza kwa kasi sana ujenzi huu, lakini toka tumeingia mwaka 2015 pesa kutoka halmashauri, nasema na wataalamu mko hapa, tumeingiza shilingi milioni 3 tu kwenye shule ya msingi. Kwa hiyo tunaona kwamba ipo ni tofauti gani, lakini nataka nikuambie kwamba mheshimiwa mbunge, kura za CCM iwe katika maoni kwa hapa Nyashimba hazikupelea kwako hata kwangu, na hata wakati wa mwisho za kwangu nikiwa nimetoka nimepigwa kule, za hapa zilikuja kujazilizia. Ina maana hata kama vingekuwa vitatu, Nyashimba walikuwa wamenifanya kuwa diwani, si ndio hivyo jamani? Na ndio maana Nyashimba nawapenda sana, kwaya hii nawafadhili sana, tena nawaomba afisa michezo, hebu warudishe tena mwakani kwa ajili ya mwenge, nao warelax, kwa sababu hiki ndio chama chao tawala na wanaimba vizuri. Kwa hiyo waimbaji nimewaombea mwakani kwamba mwende tena kwenye mwenge, si ndio hivyo afisa nani? Asante sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mbunge, ninaomba sasa utakaposimama, hebu ujaribu kuangalia kwa upana zaidi, kwa sababu toka tumeingia ukweli usiopingika tumetoa kiasi kidogo sana cha pesa katika eneo hili. Kwa hiyo ninakuomba sana, kama mahala pengine umemega kwa namna fulani, hebu sasa naomba hapo ujaribu kuwapa company ili angalau sasa tuweze kwenda zaidi kuelekea kwenye boma, hatimaye boma la hapa liingizwe kwenye Hansard kwa ajili ya kuingiziwa pesa rasmi kutoka serikalini. Baada ya kusema hayo, toyo mbano na lembo jaro batoko.
Ale salama. Ndugu zangu watu wa Nyashimba, mamayo na baba, mimi nimekuja tena kwenu kama tulivyokubaliana kwamba nitakuwa nakwenda bungeni ninarudi. Kwa hiyo nimerudi. Nilipokuwa hapa mlinituma mambo ya kufanya. Yako mambo ambayo niliwaambia myafanye nyinyi, na yako mambo ambayo niliwaambia nayachukua. Yako mambo ambayo yameanza kutekelezwa na yako mambo ambayo bado hajaanza kutekelezwa. Kwa sababu ya taarifa yenu ambayo imesomwa hapa, ninaamini ni mawazo ya serikali ya kijiji, maana yake ni mawazo ya wananchi.
Ignace.
Kwa hiyo ninaamini kama ni maswali, hata kama nikitaka kuulizwa, ninaulizwa yale yaliyosomwa.
Halo. Bado tuko Nyashimba.
Sasa naomba nianze kuongea.
Nyashimba tunakuja
Ndugu zangu Wananyashimba, ni kweli, ni ukweli usiopingika, Nyashimba tangu mwaka 74 ilitengenezewa mfumo wa maji ya bomba, lakini tumejikuta kwenye upembuzi yakinifu wa mradi huu mpya Nyashimba haimo.
saa 11 hivi.
Alex aliniambia, mwenyekiti wa kijiji aliniambia, kamati ilifanya kazi, tukaenda, mkaenda kule kuona watu wa idara ya maji.
Tumefuatilia sasa, wamekubali. Tulikuwa na kilomita 10 za mabomba, wamekubali kwamba kilomita 10 hizo za mabomba zipeleke maji Nyashimba pamoja na Ichobela kwenda Kinango. Nyashimba oye! Na hili tunalisukuma kwa haraka ili kuhakikisha kero hii imeisha. Na Nyashimba ndipo mjini. Kama halmashauri inarudi hapa Ilungu, Nyashimba watu wote watakuja huku kununua viwanja. Huku ni mjini, lazima mpate huduma ya maji. Na wana Nyashimba ni watu wazuri mno. Kwa hiyo lazima tulisimamie sisi viongozi. Swala la umeme inaonekana kaya 23 tu. Sasa Alex, nikuombe kesho amkie TANESCO. Tatizo hili tumelipata pia Ichobela, kwa sababu kama alafu nilikuwa napita hapa nilikuwa naziona nguzo zamani, hivi ziliondolewa eh? Zimeenda. Nyashimba oye! Sasa naomba kesho Alex uamkie TANESCO, kwa sababu nitakuwa naendelea na ziara, unipe habari ili kama hizo nguzo zilikuwa zimepangwa hapa na zikalazwa hapa, zirudi, watu wa Nyashimba wapate umeme. Kama inashindikana, tuiambie serikali. Sisi ndio kazi yetu ya kutumwa. Hatuwezi wananchi wakawa wanapata huduma wachache, wengine wasipate huduma. Nchi ni ya kwetu sisi sote. Unajua kuna watu wanaweza kuharibu wakatuchonganisha serikali na wananchi, wakaichonganisha serikali ya John Pombe Magufuli na wananchi. Niombe jambo hili tulifanyie kazi. Nyashimba oye! Watu wa Nyashimba leo na hapa nataka kuongea kwa kifupi sana. Watu wa Nyashimba mmefanya kazi kubwa.
Halo.
Nilipokuja mwaka jana tulikubaliana mjenge zahanati.
Marahaba, jambo. Bado tuko Nyashimba.
Nikimaliza msingi na boma niliwaambia nitawaletea mifuko 100. Kweli si kweli?
Ihimbili ni leo leo.
Sasa nimeenda huko mmenifurahisha, naongeza,
Tukutane hapo tu saa 11.
nitawaletea mifuko 150.
Saa 11.
Kazi mmefanya kubwa na hili litakuja haraka. Nataka nikija mwaka kesho nikute boma limekamilika, halafu huku naendelea kutafuta hela zingine.
Sijajua hata mimi ni maeneo gani, lakini ni Ihimbili.
Kwa hiyo nataka zahanati ikamilike Nyashimba. Haya mambo haya tulikuwa tumechelewa sana. Serikali ya awamu ya tano ni serikali ya vitendo, hakuna maneno. Tunataka tukija 2020, tukija 2019, mwenyekiti wenu huyu nataka arudi kwenye kiti chake. Nyashimba oye! Mnamuonaje mwenyekiti? Si anafanya kazi? Na mimi namuunga mkono. Kwa hiyo tunataka maendeleo. La mwisho, sio la mwisho sana kwa umuhimu, ndoto na manne